Mtazamaji wa ST Bongo, it's another beautiful time tena. Leo niko na mkali wa umbea. Yaani ukiongelea mambo ya umbea, sijui nani kafanya nini, kimekuwa nini. Niko na Kwisa, kamanda mzee mkavu. Lakini nikwambie story ambayo ipo mjini sasa hivi, Shilawadu 2.0 imerudi tena. Sasa hivi amerudi kama marubani fulani hivyo umbea, yani umbea wanapaa nao. My brother, how are you?
Ya wewe bwana.
Shikamoo.
Nakutania marahaba, niko poa pia.
Fresh, nimefurahi sana kukuona.
Nimefurahi pia. Long time eh?
Muda sana.
Ya muda eh. Nice, unafanya vizuri.
Wow, thanks so much.
Eh.
Lakini pia na imani hata Watanzania wamefurahi sana hii reunion yenu ambayo mmerudi tena Kwisa, Soudy Brown. Vizuri sana, hongereni sana baba.
Ah, bwana shukrani, shukrani. It's been a long time coming, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo hapa, jambo limekuwa. Ndo kwanza safari nyingine imeanza. So inshallah.
Sawa. Tunajua yaliyotokea huko nyuma, tutaki kuyaongelea sana.
Ah, bora kama mnayajua bwana.
Ehe, tunajua ambao wengi wanajua ni muda mrefu sana.
Na wewe unajua?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema labda ambacho kilichofanya nyinyi mgombane.
Nini ambacho unajua? Eh, nini? Sema ndo kata makwenzi.
Ah. Brother, talite povu utalimwaga povu.
Kuwa free, wewe just sema unachokijua, uliza swali lolote, alafu mimi nitakujibu.
Okay, by the way, mmejizatiti vipi sasa hivi baada ya kurudi kuungana tena? Mmejiwekea misingi gani ambayo mnahakikisha hamtokuja kugombana tena?
Of course misingi ambayo ilikuwepo mwanzoni ndo ambayo tumeiweka safari hii. Of course safari hii imekuwa na mkazo kidogo. Kuna contracts ambazo zipo baina yetu. Sudi ni brand ya yeye kama yeye, Soudy Brown, na mimi pia Kamanda Kwisa ni brand, mimi kama mimi. Yeye ana kazi zake zingine tofauti na hii kazi ambayo imetuleta pamoja ya Shilawadu, na mimi pia na kazi zangu zingine. So kuna mikataba very strong, very concrete ambayo ipo hapa inatukutanisha mimi na yeye pamoja na watu wengine ambao tunashirikiana nao kwenye kazi, and of course pamoja na stakeholders wetu wengine ambao tutashirikiana nao na wale ambao tayari tunashirikiana nao. Kwa hiyo uwezekano wa lolote kutokea nadhani ni negative zero. Sawa, kwa sababu unajua hata kwa kipindi kile cha nyuma ilikuwa ni vijana ambao tunatafuta upenyu au tunatafuta bambalu kupitia tasnia yetu tu ya kuburudisha watu, tukapenya tukaona tobo ni umbea, basi tukaanza kufanya umbea na ukakubalika. Haikuwa rahisi, na kwenye kukubalika na kwenye kutokuwa rahisi pia kunakuwa na changamoto, and there's a lot of learning. Kwa hiyo hata pale ambapo tulikuwa tumejikwaa, tumejifunza, and as you can see kwamba imetuchukua muda mrefu sana hata tulivyo break. Haikuwa tu kwamba eti labda tumekosana, I mean tumepishana leo and then maybe after one month ghafla tumeelewana and then tunataka kufanya tena. Imetuchukua miaka zaidi ya 5, no sio mitatu. Yeah, vipindi vingine ambavyo nimefanya vina zaidi ya miaka 4, na kwa hiyo imetuchukua zaidi ya miaka 4 5 kurudi tena. Kwa hiyo you can imagine ni kiasi gani ambacho tumejizatiti kwa ukubwa kurudi hivi.
Naweza nikauliza labda ni nani alikuwa wa kwanza kumwambia mwenzake, mwanangu turudi tena mjini tufanye kitu kwa pamoja ili tuweze kuendelea na maisha.
Okay, kwenye Shilawadu timu yetu kuna mimi, Kamanda Kwisa au Kwisa Thompson, kuna Soudy Brown, kuna BNB Benedict Noel Benedict ambaye ni producer wetu, alafu kuna mtu anaitwa Chris Kaonja, Christopher Kaonja ni chief editor wetu na ni director wetu pia. Yeye ndo alikuwa wa kwanza kuamini kwamba bwana, hili jambo bado tunalidai. Kwa hiyo sasa hawezi amini kilichokuwa kinafanyika ni kwamba mimi nilikuwa nafanya kazi zangu zingine, kwa hata kwenda Clouds nilikuwa siendi mara kwa mara. Kwa hiyo yeye alikuwa na kazi ya kuja labda nyumbani kwangu, anaenda labda nyumbani kwa Sudi, anaenda anaongea na Sudi, anakuja anaongea na mimi bwana huyu yani hivyo. Kwa hiyo yeye ndo alianza hivi, labda sasa mimi namuuliza, kwa hiyo yule kwani anasemaje? Ah, sasa sometimes ananijaza bwana, yule fresh tu. Pengine hata kama hajasema ba fresh, na yeye kule akiuliza bwana, kwani kamanda amekwambiaje? Ah, kamanda mbona fresh tu.
Na inasemekana wewe na Sudi mlikuwa hamuongeleshani hata kwenye ma event mnapishana msalimiana.
Of course no. No, no, no. Tunasalimiana of course kiume. Unajua mtu hawezi ukachuniana kama vile mnagombania bwana. Tunasemeshana kiume. You know, he's a man, I'm a man, kwa hiyo tunasemeshana tu kiume ile mambo bwana, mambo vipi, poa hivyo. Kwa sababu hatuna story. Umeona? Lakini ilivyokuja kwenye swala la hilo sasa, hatusingeweza kukaa sisi wenyewe ghafla Alafu tukaanza kujadili. Kwa hiyo Chris alihangaika sana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba okay, pa, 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 mpaka pale ambapo tukaja tukakaa kikao cha kwanza. Kikao cha kwanza tumekaa pale pale Clouds.
Acha bwana.
Boardroom pale. Sasa Clouds si nyumbani.
Kabisa. Hivi ni kitu gani ambacho kwa umemiss kwa muda sana kutoka kwa Soudy Brown wakati ulikuwa hujafanya naye kazi?
Tuna mazoea yetu fulani hivi ambapo kama vile sio mazoea, yani kama vile ni kawaida. Yaani mimi nikimwangalia tu hivi najua huyu hapa kachukia huyu. Huyu hapa kashachoka huyu, huyu hapa huyu ameshaichoka interview. Hataki tena huyu. Umeona? Huyu anaenda kunizingua. Kwa hiyo nilimiss tu ile ukaribu wetu fulani hivi. Kuna bond fulani ambayo tulitengeneza, yani tumekuwa washikaji kwenye kazi. Sio kama tulikuwa washikaji kwanza afu tukaamua kufanya kazi. Kwa hiyo you can imagine ni namna gani ambayo ilikuwa haikuwa rahisi sana kuendelea kufanya kazi na watu wengine na nini, kwa sababu ni mtu ambaye pia tulikubalika sasa na watu wa Tanzania walitupokea hivyo. So of course nilimiss vingi vingi tu na maminyapio yetu ile, yani mabaya tunayoyafanya nini hivyo.
Wakati unawaambia sasa ndugu zako akina Maimartha na Juma Lokole, bwana mimi sasa hivi nataka kurudi huku, nataka kufanya kazi na Soudy Brown, reaction zao zilikuwaje na wakati mlikuwa mnafanya kitu ambacho kiko poa tu kinaenda vizuri?
Of course mwanzoni haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Nakumbuka wakati nadhani nilimpigia sana sana Lokole ndo nilimpigia. Nikamwambia bwana, mimi na tunakaribia kurudisha jambo letu fulani la tunakaribia kurudisha Shilawadu. Yaani Lokole alibless kwa kiasi ambacho mwenyewe sikutarajia. Umeelewa? Ah, kweli? Nikamwambia, fanya ndugu yangu, pambana kamanda, huwezi ukafanya tu kitu kimoja, fanya. Hey, kama hivi mimi hapa niko Wasafi, nafanya hiki nafanya kile, kufanya kwa ukubwa sana tena, na ukifanya wewe nitumie na promo na manini, mimi pia nitapanda nao, nitapost, nitakusupport kwa namna yangu, kwa vyovyote, kwa uwezo wangu. Fanya kabisa sana na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi at the end of the day, kwa sababu naona wale pia naye pia kashakuwa familia yangu tena, na ni mtu ambaye pia naye pia tuna ukaribu wetu ambao tumeutengeneza pia kwenye kazi. Umeona, ni mtu ambaye tukikutana hivi hatukosi jambo la kuongea, yani lazima tutoke pembeni tumdoboe mtu au hivyo. Umeona? So yeah, nashukuru Mungu wote, yani hata Maimartha pia ame appreciate na yeah.
Kwa Kwisa nataka tuibe kidogo tutoke kwenye mambo huko ya kazi yako. Nakumbuka bwana, wewe ndugu yangu upo kwenye ndoa, na kwenye ndoa mimi nilikuwepo pale. Siku ile ya ndoa mimi nilikuwepo shuhuda kabisa na tulienjoy sana. Lakini kama miezi kadhaa nyuma hapa tulisikia bwana ndoa yako imevunjika. Lakini tukamwona tena shemeji karudi.
Ndio.
Tatizo lilikuwa nini ndugu yetu?
Ah, sasa ngoja nikwambie. Kwanza kabla sijakujibu swali lako nikushauri tu, hata usiharakishe kuoa ndugu yangu. Usiharakishe kuoa, ndoa hizi zina mambo mengi mno, lakini sitaki kukuvunja moyo. Ukiona ambaye anakupenda basi do your thing. Tatizo sio ilikuwa nini, ndo ndoa zilivyo. Kwa bahati mbaya mkishapatana inakuwa ngumu kujua ni nani ambaye ni ndo labda alikuwa mwenye shida, ambaye alisababisha ule mtafaruku. Naweza tu nikasema kwamba mwenzangu hajakamilika na mimi pia sijakamilika. Kwa hiyo kuna pahala ikafika tukaona sasa hapa tunapoelekea hii jambo hili tutaharibu.
Ilikuwa mambo ya kuchiti au?
Sorry, no, sio mambo ya kucheat. Wewe mambo ya kucheat sasa mimi kama ndo mtu labda sio mambo ya kucheat hata kidogo.
Na wala huo mgogoro hujawahi kuletaga shida kwenye ndoa.
Hapana, hakuletaga shida kwenye ndoa huo mgogoro. No, ulileta shida kwa sababu of course ilibidi tupeane space kidogo kama miezi mitatu hivi, ndio yale mambo ya kupumzishana, imradi kila mtu akae na their right set of mind, yani kila mtu akili yake irudi ikae sawa. Basi tu matatizo, unajua ndoa sio tu mambo ya kuchitiana. Ndoa sio mambo tu ya kuchitiana, kuna mambo mengi. Unajua unapokaa na mtu unaamka naye, unalala naye, unaamka naye, unalala naye. Ndoa ndo unapo, yani kuna vitu vingi, yani unaishi na binadamu mwingine, pengine labda mnazaa watoto au hata kama hamna watoto lakini ndo mmeoana. Kwa hiyo kuna vitabia vinini hivyo vinakuwa vinaweza vikaleta changamoto kidogo. Na sometimes sio tu labda za tabia za mwenza wako, labda pengine tabia za ndugu zake, za rafiki zake na kadhalika. Siwezi kusema exactly ni kitu gani, lakini nashukuru Mungu kwamba tumeweza kuelewana na mke wangu. Na of course unajua wazazi wakikosana inawapa shida watoto. Hilo naliona. However much unaweza mtu kaona bana napambana mwenyewe na lakini wawili wawili tu. Yeah.
Sawa, naomba niibie siri kwenye hili la Faima ambapo tumeona leo asubuhi amepost Insta story yake. Ameandika ukurasa mambo mengi sana pale. Watu wakaunganisha Faima. Watu wakaunganisha doti kwamba hili jambo hili kalengwa nani? Rayvanny. Kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Rayvanny na Faima?
Sasa Rayvanny na Faima sasa hivi si wana tatizo?
Wameachana.
Sasa wale tunajua wale sio kusema kwamba wameachana. Maana wale waga wanapumzishana alafu wanarudiana kama vile ni watu ambao kama yani huyu anamuwasha mwenzie na huyu mwenzie anamuwasha mwenzie.
Maana Faima kaleta malalamiko kasema kwamba Rayvanny anatengeneza picha aonekane kama yeye Faima anamng'ang'ania Rayvanny.
Hata hivyo Faima kwani anamng'ang'ania Rayvanny au kwani inakuwaje? Mimi najua Faima anamng'ang'ania Rayvanny.
Na
Wanyakyusa wanajua kupenda.
Rayvanny alisema mwezi wa 5 anamuoa, tunaona kimya mpaka leo.
Sasa ndo hivyo vitu tunavyovizungumza. Mtu ukishakaa naye kwenye mahusiano au kwenye ndoa ndani ndo kuna vichangamoto. Faima naye michezo mingi sana anacheza hii mimi inaitwa hizi marejesho mengi, upatu nini, basi mambo ni mengi. Umeona? Kwa bahati mbaya ni kwamba yeye alivyokuwa ana bato na Paula kipindi kile sana nazungumza, sababu sasa hivi Paula ni mali ya mtu mwingine. Umeona, kipindi kile yeye ndo alikuwa anaonekana kama anatumia nguvu nyingi. Sasa ile bado tayari wambea wameendelea kuwa nayo hiyo hiyo kwamba wewe unaonekana una force ili penzi.
Kwa hiyo michezo ya Faima hii mambo upato ndo kidogo anamchanganya Rayvanny.
Inachangiaga pia sometime, ndio maana wanawake watakuwa wakicheza upatu ucheze kwa kiasi. Au ukicheza cheza pambana nao mwenyewe. Ukicheza mzigo wa upatu unampa tena mume. Yani sasa unampa sababu nyingi za kukimbia.
Ngoja kwanza Kwisa, nasikia Ali Kamwe naye ndo yake huku kashapita nani mkata kamba.
Sasa mimi ndoa ya Ali Kamwe hata sikutarajia kwamba ingedumu, kwamba kusema kwamba wangekaa. Ali Kamwe anaendana na Asma. Na ukuta Ali Kamwe ile gari pia limemchanganya. Ali Kamwe anaendana na Asma. Na unajua wanawake pia wanakuwa na vitu vingi. Umeona? Maana hata nilipoona kwamba kule ma Insta nini maposti yale anaanza kutembea, oh bwana Ali Kamwe ndoa imemshinda, ameshindana na mke wake na nini na nini. Nikasema hapa Asma, hapa sasa ndo anaenda kusherehekea lile gari vizuri.
Outlander.
By the way, Ali Kamwe tunakutafuta ndugu yangu, tuje kukupa pole Mashilawadu. Kama sio kukupongeza. Inawezekana mwenzetu tunaona anateseka, kumbe aka yeye mwenyewe labda pengine katua mzigo.
Au Asma kaenda kwa Kalmanzila.
Vyote vinawezekana, kwani Asma Kadoda kwamba kaenda kwa Sema kwamba wanawake wana mambo mengi.
Mambo mazito.
Hivi tu. Hivi ndio sio shida zao.
Wenda Asma huko ana furaha.
Apiga ngumi za hewani tu hapo kashafanikisha jambo. Mganga yes.
Hivi ni kweli wakati Ali Kamwe anaoa Asma alikuwa yuko hali mbaya kabisa kaondoka hadi mjini?
Alikuwa yuko katika hali ambayo sio nzuri kabisa kabisa. Asma alijua kumpenda Ali Kamwe. Na yale machozi ya Asma na ule unyonge aliokuwa nao kipindi kile, ndo anasemaga what goes around comes around. Huku Asma anasherehekea gari lake, huku Ali Kamwe mpaka Yanga Day ameshindwa kwenda.
We. Kumbe Yanga Day hajaenda.
Na karibia mara ya pili, sijui anakuwa na kitu gani, kila ikifika Yanga Day anakutana na jambo. Haji Manara ndo anatambulisha wananili, anatambulisha wale wachezaji.
Hivi Kwisa, na ili uhusiano la Kiredio na yule V yule mpenzi wake vipi hapa? Nasikia faili lolote? Nasikia wachungaji wanamsumbua sana yule mdada.
Yule sasa wewe unamuonaje? Mtoto mzuri, Kiredio mtoto wangu nampenda sana, lakini da ajiandae tu kulia machozi kwa yule mwanamke.
Kiredio anaiweza ile?
Otherwise apambane kutwa aendelee kupata matangazo. Tena matangazo yapate kweli kweli, maubalozi. Mwanamke wa vile anatakiwa ahudumiwe muda wote. Alafu unajua kibaya zaidi nikwambie tu, yule hata sisi wenyewe Mashilawadu tumeanza kumuona na kumjua kupitia huyo Kiredio. Sijui kwa nini watu waga wajifunzagi kwenye kutambulisha mali zao, kutambulisha mitufule yao. Anajisema Yasudi mitufule. Ukishakuwa na mtoto mzuri mkali, mfiche. Ndio maana nafurahishwaga sana na baadhi ya tuseme wanaume waume wa Kiislamu tuseme. Unaonaga jinsi wanavyopendaga kuficha wanawake zao, yani wa Kiarabu wale wanaficha, wanakuambia wanavaa manguo yani ile shape unaliona mwenyewe tu ndani kwako. The minute unaanza kumpeleka mtoto kama hivyo, unaona ile clip ya nani sasa, clip ya yule bwana nani yule msanii wa BSS ambaye sasa hivi Kala Jeremiah yuko na nani huyo V kwenye ndege. Unaona kabisa jinsi ambavyo wanavyoongea vile na nini. Alafu unajua Kala Jeremiah sasa hivi yuko vizuri, yuko kwenye masekta huko ya wapi, huko ya kiserikali huko wapi huko. Yuko vizuri sana, sasa alisoma. Kwa hiyo muziki aliachana nao. Kwa hiyo yani bambalo analo. Sasa kama ndio uvumilivu ukimshinda.
Na inasemekana Kiredio pale anapelekwa pelekwa, anajishusha sana.
Anafanyaje?
Anapelekwa pelekwa yani dada.
Sasa lazima hela zote za troniki nini sijui zinaishia pale. Ndio hivyo kuchukua nani, lakini sasa mimi ndo maana nasema namuombea apate michongo mingi. Apate michongo mingi ili aweze kumhudumia yule, kwa sababu yule mtoto ni mzuri. Umeelewa? Sasa lazima uweze kuwa na
Hivi show ya kwa kumalizia, show ya Simba Day pamoja na Yanga Day, ipi kwako ilikuwa the best show?
Of course Simba Day ilikuwa ni kali. Tena Mbosso ameua kuliko Zuchu.
Kwamba Mbosso ameua sana.
Tena unajua kinachonifurahisha ni kwamba yaani Yanga Day na Simba Day, yani safari waliamua kutupa utamu haswa wa Mbeya. Mbosso na Zuchu ni mahasimu wakubwa tu, japo wao wanakataa. Mbosso nyuma nyuma ya pazia huku inadaiwa kwamba kwenye minong'ono lakini ya Wambea inasemekana kwamba sababu ya yeye kutoka Wasafi ni Zuchu. Umeelewa? Na Zuchu huyo huyo pia kashaweka sana kwenye shutuma za kusababisha baadhi ya wasanii wengine pia kutoka Wasafi na madansa na manini, yani fujo nyingi.
Kama ANGEL NYIGU.
Mambo ni mengi, muda wao ni mchache. Kwa hiyo sasa kitendo cha wao wawili kuwekwa kwenye timu mbili kubwa ambazo na zenyewe pia ni mahasimu, ni watani wa jadi. Na wao pia Simba inawezekana wakawa wanafanya kiutani utani, ila wale wawili walikuwa watani. Walikuwa watani mzee baba. Yaani wale walikuwa wako serious. Mmoja kaja kimadi Max, mwingine kaja kimaboga maboga. Basi na sisi tukapokea kila idea iliyokuja, lakini Mbosso alitisha. Simba Day walijua kusherehesha kinoma. Na hata ukiangalia Yanga yenyewe hata ile manini manini vitu vingi sana waliiga Simba.
Thanks sana kwa your time.
Cheers.
ST Bongo, nyumbani kwanza.